Yako mambo mengi sana katika maisha yako ambayo yamekwama, na sio kwamba kwa sababu hauna mikakati ya utekelezaji. Kuna namna umefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba unatekeleza, lakini kila ulipojaribu kusimama na kuyashughulikia na kuyatekeleza hayakuweza kufika mwisho, na ulikuta kama vile yamekwama, hayaendelei tena, na ukajiuliza kwamba sababu ni nini. Ukahisi pengine ulitenga bajeti ndogo, hata ulipotenga bajeti nyingine tena bado mambo yale yale hayakwenda mbele. Ulipanga kuoa mwaka huo ikashindikana, mwaka uliofuata ikashindikana, mwaka uliofuata tena ikashindikana, na saizi umri wako umeshafika umri mrefu sana, umri mkubwa sana, ni kama vile unafikia kwenye umri wa miaka 40 bado haujaoa, lakini kila ukipanga kuoa inashindikana. Is because of the spirit of stagnation. Wewe ni mfanyabiashara, lakini kila aina ya biashara ukisimama kutaka kuanza kuifanya, kila ukifika level fulani unakuta ni kama vile kuna mtu waga anakuja kuchukua fedha zako na kuondoka nazo. Kwa hiyo biashara yako inakuwa imedumaa, haiendelei tena, haikui. Mipango yako ilikuwa ni kuanzisha biashara branches katika maeneo tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, wilaya tofauti tofauti, na ofisi ufungue nyingi tofauti tofauti, lakini kila ukijaribu kufungua biashara zako, kila ukijaribu kupiga hatua, duka lako ni moja, halikui, haliendelei, haliendelei, haliendelei. Wewe ulikuwa umepanga kwamba kwa umri wako unatakiwa kuwa umeshafika elimu ya kiwango fulani, lakini tokea umeanza kupanga kwenda kusoma, tokea umeanza kupanga kwenda masomoni, kila ukipanga mipango haitimii. Kila jambo ukifight kuhakikisha kwamba unarudi shuleni, kila namna zinashindikana. Ni kwa sababu ya spirit of stagnation. Lakini katika ndoa yako, tokea mmeoana na mke wako au mume wako mpaka sasa hauoni badiliko lolote la maendeleo, hampigi hatua yoyote, hakuna maendeleo yoyote, hakuna kinachosogea, ni kama vile mmesimama tokea mmeanza hiyo ndoa. Is because of the spirit of stagnation. Lakini ulipanga project za kufanya ujenzi, ulipanga project za kustart up with different business, lakini kila ukiamua kusimama kuanza kuishughulikia huoni kama unasogea popote. Is because of spirit of stagnation. Wewe ni mtumishi wa umma, ni mtumishi wa serikali, umeajiriwa kwenye kampuni fulani, unapata mshahara mkubwa, lakini mshahara wako ukiupata haukusaidii kuweza kufanya shughuli za maendeleo, haukusaidii kuweza kufanya maendeleo yoyote. Unafika mwisho wa mwaka unajifanyia tathmini, unagundua kwamba ulipokea fedha nyingi sana katika huo mwaka, lakini mtu akikwambia uonyeshe hizo fedha umezitumia kufanya kitu gani, unakuta bado hakuna kitu tangible cha kuweza kumuonyesha huyo mtu. This is because of the spirit of stagnation. Mabibi na mabwana, today I'm standing before you, nasimama mbele yako kukwambia kwamba it's too much now. Enough is enough. Enough is enough. Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa ni mtu wa maombi na ikafika wakati umeacha kuomba, hiyo ndio sababu kubwa kwa nini umepata mkwamo ambao unapambana nao sasa hivi. You are stagnated because you left prayers. You are stagnated because since you left to pray. Kwa sababu ili uweze kupambana na roho za stagnation, roho za mikwamo, hatua ya kwanza au silaha ya kwanza is prayers. Prayers will open your spiritual eyes, your spiritual senses, your spiritual senses. Itafungua zile sense organ za kiroho, utaweza kusikia sauti ya maelekezo ya kimungu. Mungu akikwambia kupitia fedha hii nataka ufanye kitu fulani, unapokuwa unatekeleza ndio unapata upenyo, ndio unapata breakthrough. Ukifanya jambo moja unakuta linafanikiwa kwa sababu you have listened to the voice of the Lord. And if you are not praying, that means your life is as good as dead, kwa sababu kama unaendelea kuishi bila kuwa na maombi, hakuna namna maisha yako yanaweza kubadilika, hakuna namna unaweza ukapiga hatua. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, katika kitabu cha Mathayo, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanaouteka. Those power that have been spoken here are the spiritual powers, nguvu za kiroho za kuweza kugrasp baraka kutoka katika ufalme wa Mungu, nguvu za kuweza kusikia sauti ya Mungu. Mungu anapokuwa ameachilia baraka, ili uweze kuziteka zile baraka, you must have powers to grasp the blessings. Mfano mzuri, ulipokuwa mtoto mdogo, wakati mwingine mlikuwa na tabia ya kucheza na watoto wenzako. Wakati mwingine kuna mtoto mmoja atakuwa na biskuti au babrish nyingi, atazirusha juu, halafu kila mmoja anaanza kustrive kudaka babrishi zake. Yule ambaye atafanikiwa kudaka bigiji nyingi ni yule ambaye anajishughulisha kwa nguvu kuwazidi wengine wote ili aweze kuzinasa zile biskuti. Lakini sasa au babrish. Lakini sasa wewe kwa sababu haujishughulishi, ndio maana hata fursa ikitokea hauna uwezo wa kuzidaka katika ulimwengu wa roho. Kumbuka kwamba baraka zote huwa zinaanzia rohoni na ndipo zinakuja mwilini. Kwa hiyo kama hauna nguvu za kuweza kuzipambana kuzidaka rohoni, huwezi kupambana nazo kuzikamata mwilini. Hatuwezi tukaona baraka katika mazingira ya mwili kama rohoni umeshindwa kuwa na nguvu za kuweza kuzigrasp.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 na 13, Biblia inaeleza kwa habari ya Danieli ambaye alikuwa kwenye maombi marefu ya kutafuta majibu ya Mungu kuhusiana na matatizo ambayo yalikuwa yanamkumba Danieli pamoja na watu wake. The Bible says since day one Danieli ameingia kwenye maombi ya siku 21, ameanza kuomba, Mungu alijibu maombi ya Danieli. Lakini malaika yule agent aliyetumwa kupeleka majibu ya maombi ya Danieli alipofika kwenye anga, kabla hajamfikia Danieli, alikamatwa na nguvu za Uajemi, za wale wazee wa Uajemi, wale washirikina wa Uajemi walikamata yule malaika ambaye alikuwa anapeleka majibu ya maombi kwa Danieli. The Bible says Danieli aliendelea kuomba. Kwa kadri alipokuwa anaendelea kuomba, ndipo forces kutoka kwa malaika Mikaeli zikatumwa kwa ajili ya kwenda kupambana na wale watu na lile wingu zito ambao lilikuwa limemzuia yule agent ambaye alikuwa anapeleka majibu ya maombi ya Danieli kwa Danieli. Biblia inasema ndipo baada ya hapo, baada ya vita kupambanwa kati ya Mikaeli na wale maagents wa shetani, wale Wajemi ambao walikuwa wamezuia yale maombi, Biblia inasema kwamba ndipo yule agent akamwendea Danieli, akamshika kwenye bega, akamwambia Danieli, tokea siku ya kwanza ulipoanza kuomba Mungu alishajibu na alikuwa ameshanituma, lakini nilizuiwa katika anga. Imagine kuna vitu vingapi ambavyo vimezuiwa katika anga. Vitu vingi ambavyo umeviomba kwa muda mrefu tayari Mungu alishaviachilia katika maisha yako, lakini vimezuiwa katika anga na haujaweza kuvipokea kwa sababu vimezuiwa. And if you kept praying, kama uliacha kuomba, tafsiri yake ni kwamba ndio ulipostpone kuweza kuvipokea. Vipo tu vinaelea hewani, hauvikamati. You are stagnated because you are not praying. And if you will still on praying, you will keep on praying, hadi sasa ungekuwa tayari umeshapiga hatua kubwa katika maisha yako. Guess what? Today we are going to deal with the spirit of stagnation. Zile roho ambazo zimekamata maombi yetu, majibu ya maombi yetu ambayo tumeyaomba mbele za Mungu. Zile roho ambazo zimeshikilia majibu ya maombi yetu ambayo kwa miaka yote tumekuwa tukilia mbele za Mungu. Umelia kwa ajili ya watoto wako, umelia kwa ajili ya ndoa yako, umelia kwa ajili ya familia yako, umelia kwa ajili ya uchumi wako, umelia kwa ajili ya kazi yako, umelia kwa ajili ya vitu vingi ambavyo vinakuzunguka, umelia kwa ajili ya wanafamilia wako ambao hamna mahusiano mazuri kwa miaka mingi. You have cried a lot. It's enough now. It's enough now. Umelia kwa ajili ya magonjwa ya familia yako, umelia kwa ajili ya wazazi wako ambao wanaumwa kila siku, ambao kila siku ni kama wamekufilisi kwa sababu mshahara wako wote na fedha zote unazozipata unazitumia kwa ajili ya matibabu na hujapata suluhisho la kudumu la afya ya ndugu zako. So it's you, it's you. Ni wewe ambaye unahangaika muda mrefu bila kupata majibu. Today enough is enough. Enough is enough. Enough is enough in the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu. Sasa how to fight with these spirits of delayment, spirits of stagnation. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, akawaambia wale thenashara kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akawapa mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. You know why we have to pray? Why do we have to pray always? Why do we have to pray every day? It's because when we pray, we break the limitations. We break the spirits of limitations that have been hindering the answers of our prayers. Unapokuwa unaendelea kumwomba Mungu, unazuia ile vita ambayo ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kupambana na baraka zako. Wewe unakuwa unapambana nayo katika ulimwengu wa roho. Na at the end of the day unapokea kila kilicho chako katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya maombi. So through prayers you can rebuke the spirit of stagnation. Roho za kukuchelewesha kufikia kwenye hatima yako. Kuna mwingine una ndoto kubwa, una ndoto kubwa ya kuwa mwimbaji wa kimataifa, una sauti nzuri ya kuimba, lakini umekuwa ukirekodi nyimbo nyingi na umekuwa ukizitupia kwenye kabati, kwa sababu kila ukirekodi baadaye tu unajikuta ni kama vile hamu imepotea ya kuendelea kufanya hiyo project. Is because of the spirit of stagnation. Karabashiketema yandarabasokereba ribokotokobokasiketema, and we rebuke that spirit in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. That spirit of stagnation be out in the name of Jesus. The spirit of stagnation out in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Roho nyingine za ucheleweshaji ni roho za magonjwa ambazo zinasababisha kila siku unatumia madawa, unatumia gharama kubwa kwa ajili ya matibabu, unatumia muda mrefu kufikiria hali ya ugonjwa wako na hauoni majibu kwamba utapona. Umekata tamaa, wakati mwingine umeacha hata kunywa dawa ulizopewa kwa sababu zimekuwa zikikutesa kwa muda mrefu na kila ukizitumia haupati uponyaji. I speak life today in the name of Jesus. Ninakutangazia uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka nilionayo katika madhabahu hii ya maombi, Katika jina la Yesu ninakutangazia uzima, ninakutangazia uzima sasa. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kama wewe haujaokoka na ungetamani kumpatia Yesu maisha yako, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia habari zako ya kwamba wewe ni mponyaji. Naomba unisamehe sasa, nami nakuamini wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaokoka na kuamini katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.